Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam Betha.
Naam, Meki Mchame.
Kwema.
Kwema kabisa za hapo studio.
Huku ni kheri. Bila shaka mmefika uwanjani hapo KMC Complex.
Naam, niko uwanjani hapa katika mchezo wa 16 kuwania hatua ya robo fainali.
Ndiyo.
Naam, sasa hali ilivyo hapa uwanjani ni hali ya mashabiki, idadi ni ndogo sana uwanjani, majukwaa ni meupe sana.
Ndiyo. Mhm.
Lakini hata nikitazama VIP pale ambapo viongozi wa Simba wanakaa, naona viti ni vyeupe sana.
Ndiyo. Mm.
Hii ni ishara kwamba viongozi ni wachache mchezo huu, lakini hata kwa waandishi wa habari pia idadi ni ndogo sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri hii yote ni kwa sababu tu mashabiki wameamua kuweka akili zao kwenye sakata ambalo linaendelea pale Benjamin Mkapa, kikao ambacho kimewakutanisha Simba na Wizara ya Michezo.
Naam.
Lakini kwa hapa uwanjani kiukweli hali hairidhishi.
Mm.
Idadi ni ndogo sana kwa upande wa mashabiki, viongozi, hata waandishi wa habari.
Na kiongozi gani mkubwa wa klabu ya Simba ambaye amefika kwenye mchezo leo?
Siko maeneo ya karibu sana na eneo la VIP kwa upande wa viongozi, lakini kwa hapa nipo nafikiri kiongozi mkubwa ambaye amewasili ni msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali, ndio pekee ambaye namuona kwa mbali sana.
Ndiyo. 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 Naam. Naam. Mm. Na tumezungumza na Petro Mzigu kule, idadi ya mashabiki wa Simba anasema hawaoni na huko uwanjani hawapo. Itakuwa ni kile ambacho wanasusia timu yao. Sasa mbona kwenye kikao basi waende, hawaendi kwenye uwanja na kwenye mechi hawaendi, wapo wapi hawa?
Mimi nafikiri watakuwa nyumbani wakisubiria kile ambacho kitakuja kuzungumzwa mara baada ya kikao, pengine kikawapa nguvu zaidi ya kuendelea kuwasili katika michezo mingine ya ligi iliyosalia, kwa sababu tunafahamu ligi iko mbioni kurejea.
Naam. Ndio.
Naam, lakini kwa sasa hali sio shwari hapa uwanjani.
Naam, tumalizie kwa hili Betha. Kwa hiyo unafikiri kwamba kwa sasa huenda majibu yatakayopatikana kwenye kikao ndiyo yatawapa nguvu mashabiki wa Simba endapo majibu yakiwa ni mabaya upande wao, huenda hata mechi zilizosalia mbele ikawavunja moyo mashabiki, tukaona mwendelezo huu wa kutokufika uwanjani?
Kwa kufikiria tu kwa haraka haraka hapo ni kwamba ukiniuliza ukubwa wa timu hizi nitakwambia ni timu ambazo zimebeba hisia kubwa sana za mashabiki.
Mm. Ndio.
Linapokuja suala la Simba na Yanga, basi hapo unateka idadi ya watu kubwa, watu wengi sana.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo kwa upande wa mashabiki wa Simba wameamua kubaki majumbani kwao kusikilizia upepo utakapokwenda pale Benjamin Mkapa, na wao watapata morali ya kuweza kusogea uwanjani.
Mm. Naam, naam.
Lakini kwa hivi sasa labda tuendelee kusubiri, pengine wakaongezeka uwanjani.
Ndio. Basi tunashukuru. Kama kuna lolote tutaendelea kujulishana, lakini pia tunatarajia kuona mengi kwenye kurasa zetu huko. Kwa chochote mtakachokiona, basi naamini tutaendelea kuwahabarisha watazamaji wetu na wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii.
Shukrani sana Meki Mchame hapo studio, na nikutakie kazi njema.
Asante sana Betha. Naam. Bila shaka tumewapata vyema kabisa watu wetu.
Bila shaka sema umenichanganya.
Kwamba
Mashabiki wa Yanga wako wapi?
Benjamin Mkapa.
wapo Benjamin Mkapa.
Mashabiki wa Simba huku?
Kule haonekani na uwanjani haonekani.
Mimi najua walipo.
Wapo wapi?
Kwa sababu sasa hivi story ni mbili, kuna mechi lakini kuna Benjamin Mkapa kwenye hilo sakata, si ndivyo?
Ndio. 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 Ndio.
Wewe ukiangalia ni platform gani Tanzania nzima kwa sasa inaunganisha hizi pande mbili, uwanjani lakini na kule kwa Mkapa?
Ni mitandao ya kijamii, ni PMTV pia hapa.
Ni PMTV, kipindi cha Maabusu, kwa sababu si ndo tumepiga kama kiungo kule na huko.
Sisi tupo hapa.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wote hawapo uwanjani, hawapo kwa Mkapa, wapo PMTV.
Tupo kote kote. Mm. Ndio. Si wapo wengine ndio hapa.
Wapo PMTV.
PMTV. Mechi za kwao kwenye vikao hawaendi, lakini kwenye kuiangalia timu hawaendi. Vipi lakini kwa kusikiliza watu wetu ambao wapo pande zote mbili, wapo Benjamin Mkapa, wapo lakini pia kule, hatima ya hili italeta matokeo gani haswa tukielekea mwisho? Juma.
Tusubiri tuone namna gani ambavyo pande zote zikishasikilizwa, kwa sababu ushasikilizwa pande ya kwanza, pande ya pili ndio imeingia muda si mrefu.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani kwa sasa Simba ndo hapo kwenye upande wa majadiliano, na kama alivyozungumza pia Petro Mzigu, sidhani kama Simba wanaweza wakatumia muda mrefu zaidi, japo ukiangalia ni kikao ambacho viongozi walikuwa wamekiarrange kwa masaa matatu matatu kwa upande wa kila klabu, lakini kwa upande wa Yanga ilikuwa ni tofauti.
Mm. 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 Mm.
Kikao kilianza saa 5 kimekuja kutamatika majira saa 9 kasoro.
Mm.
Kwa hiyo walitumia zaidi ya masaa 4 mpaka masaa 4 na nusu kwa sababu ya mahitaji ya vitu ambavyo walikuwa wanafanyaje, wanakwenda zaidi kwenda kuviwakilisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na Simba nao wakishawakilisha vitu vyao, naamini pia inawezekana pia serikali inaweza ikawapa mwongozo bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba bwana, tushakaa na hawa watu tumewasikiliza, huyu mahitaji yake anahitaji hichi na huyu pia naye anahitaji kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo hebu fanyeni hichi kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa yuko radhi na maamuzi ambayo yatakaofanyaje, yatakaofanyika.
Mm.
Lakini kwenye hili siamini kama kanuni zitatumika.
Mm.
Yaani hapa zitakazojaa ni busara pamoja na hekima zaidi kuhakikisha kwamba jambo linaenda kutamatika.
Kwa hiyo bado Juma unataka kuamini tena tuendelee kutumia busara na hekima?
Yaani mpaka kitendo cha wao kuitwa na wizara, si ndio?
Mm. Mm.
Tayari ni busara zimetumika. Yaani busara, yani kulikuwa kuna ile tu ya kauli moja tu kwamba bwana, tarehe fulani mtaenda kucheza. Usipoleta timu sasa itakuwa ni jambo jingine.
Ambayo itoke kwa nani sasa mwenye mamlaka hayo ya
Si rais wa TFF.
maana yake
Yaani pale ilikuwa ni simu moja tu.
eh? Eh.
Leta timu uwanjani, watu wanakata simu, watu wanatulia. Si ni kama vile walivyofanya viongozi wa nani?
Mm.
Wameandika barua kesho watuleti timu, wakazima simu. Timu uliona mule.
Sasa hili lingekuwa ni yale yale kwamba watu wanatishia huku afu wanakula mtaa.
Na najaribu kumuelewa Juma. Najaribu kumuelewa Juma kwa sababu mpaka imefikia hatua ya serikali kuanza kuona kuna namna fulani naweza nikawasaidia, ni kwamba wao wameshindwa hizo pande tatu, nikimaanisha kwamba Simba, Yanga pamoja na wasimamizi wao ambao ni bodi ya ligi kupitia kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Ile kamati inasimama kama mahakama ambapo kuna mshtakiwa na kuna mshtaki.
Mm.
Sasa kama ile wao hiyo pembe tatu imeshindwa kusaidiana kiasi cha upande moja, kwa sababu haya yote yalianzia kwenye kauli ya mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee Steven Mguto kusema tunaweza tukaihusisha kuiomba serikali itusaidie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana kumbe nyie mlishindwa, si ndivyo?
Mm.
Kwa hiyo najaribu kumuelewa kwa sababu kilichoshindwa pale sio bodi ya ligi, kilichoshindwa pale sio ile kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi.
Mm.
Kilichoshindwa ni namna gani zile kanuni zinaweza zikasimamiwa na kutatua lile tatizo.
Mm.
Kwa hiyo kama zimeshindikana, kanuni zimeshindwa, kwa hiyo ina maana wanaenda kufuata hizo busara ambazo wao wanaona ni namna sahihi kwenda kusimamia. Kwa hiyo mimi nahisi naona serikali sasa imeona ifanye swala ambalo au kazi ambayo hawa wameshindwa kuifanya.
Mm. Naam.
Yep.
Kuna la ziada? Simba wanaongozwa kwa goli moja.
Joshua Mutale kwa mara nyingine tena kwenye michuano ya kombe la FA amefanikiwa kufunga goli lake la pili.
Mm. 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 Naam.
Huku kwenye ligi bado tutamsubiri, lakini kwenye upande wa kombe la FA nadhani anaendeleza zaidi.
Nyota yake inawaka. Si ndo kuwaka au?
Huku kwenye kombe la FA.
Utubu, ukimaliza kipindi utubu. Ukimaliza kipindi utubu.
Eh.